Hapa naachia ile tumbo la uzazi, unaachia ile tumbo la uzazi, unaachia watoto wa kiume na wa kike waliokaa huko. Achia kwa jina la Yesu. Unaachia, unaachia, unaachia. Huwezi kukaa, huwezi kukaa, huwezi kukaa kwenye tumbo, huwezi kukaa kwenye tumbo, huwezi kukaa kwenye tumbo, huwezi kukaa kwenye tumbo. Moto, fire! Unaachia, unaachia, achia ile tumbo, achia tumbo, achia, achia. Kwani kitu gani kimetokea? Tumbo hilo nataka tumbo lirudishie. Tumbo la watoto. Achia hilo tumbo, achia mtoto wa kiume uliyemshika. Anayekuja mtoto wa kiume, mwachie haraka sana. Mwachie mtoto, achia kwa jina la Yesu. Wewe ni nani bwana? Nasema afya na watoto wanaachiliwa, tumbo la uzazi. Nimesema tumbo la uzazi lazima lifunguliwe leo. I command it. Kama Yesu aliwahi kusimama. Achia tumbo la uzazi na tumbo la chakula pia. Kuna harufu yuko kwenye tumbo la chakula, umeharibu tumbo lake, kuna harufu inatoka kwenye mdomo. Chafu wote uliomnyesha.
Wewe,
Mimi.
kwa nini unatusumbua? Kwa nini unatusumbua?
Mimi.
Kwa nini unatusumbua?
Nasumbua nini? Kwa nini unakula tumbo la mama huyo lakini? Kwa nini unakula uzazi? Kwa nini unakula watoto?
Nimeshatafuna sana, nimeshatafuna.
Umetafuna wengi sana. Sasa inakuwa ni mwisho, hutatafuna tena.
Hakuna kuzaa. Hakuna kuzaa.
Eh? Ha?
Hakuna kuzaa.
Kwa nini?
Hakuna kuzaa.
Kwa nini asizae?
Hakuna kuzaa.
Kwa nini asizae?
Kuzaa nini? Kuzaa nini? Kuzaa nini?
Kwani tumbo lake lina nini? Kwani akizaa kuna shida gani? Kwani akizaa kuna shida gani?
Kuzaa nini? Kuzaa nini? Kuzaa nini?
Kwani akizaa kuna shida gani?
Kuzaa nini?
Akizaa kuna shida gani?
Kuzaa nini?
Eh?
Kuzaa nini?
Hmm?
Kuzaa nini?
Wewe ni mkali sana. Wewe ni nani bwana? Eh? Nani?
Mimi nalala naye. Nalala naye kila siku.
Wewe.
Kila siku.
Nimekuona ulizaa naye watoto.
Ndio.
Ulizaa nao watoto.
Na watafuna.
Unatafuna wanaume wake alafu umezaa nao wengine.
Nalala naye kitandani.
Sawa.
Asubuhi naamka.
Sawa.
Namwambia amechoka.
Sawa.
Amechoka.
Sawa.
Hana hamu. Hana hamu.
Sawa.
Hana hamu.
Sawa. Ulimuoa? Eh? Ulimuoa wewe? Ulimuoa?
Tulikujaga.
Ulikujaga wapi?
Jaga.
Ulikujaga.
Tulikuja.
Ulikuja kutoka wapi?
Tulikuja.
Ukitokea wapi?
Akiwa na mimba ya mtoto wake mdogo. Ukahangaika mpaka ukamsaidia kazaa. Ndio. Ulipoondoka nikarudi tena. Azai. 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 Azai.
Wewe ni nani sasa? Wewe ni nani bwana?
Mimi.
Eh.
Baba nalala naye.
Ndio nani? Jina lako ni nani? Ndio jina lako nani?
Mimi naitwa Abduli.
Eh. Abduli wa wapi?
Natoka.
Unatoka wapi?
Natoka.
Unatoka wapi?
Natoka kule.
Kule wapi?
Mbali. Ni mwanaume mwenye kukamilika.
Ni mwanaume aliyekamilika.
Ndio.
Mwenye nguvu zake.
Ndio.
Sasa kitu gani kimekufanya mpaka ukawa hapa Abduli mwenye nguvu anayetoka mbali? Nimekuonaje kwenye tumbo? Eh?
Sio mtoto tu.
Eh.
Hata chakula.
Hata chakula.
Lakini mimi nakula.
Sasa leo unaachia afya yake, unaachia na uzao wake na watoto wake.
We.
Hivi vitu tunavihitaji vyote.
We.
Alafu unaachia na fedha zao.
We.
Abduli. Abduli, kwani uko wangapi?
Mimi niko peke
Uko peke yako. Mbona wengine jinsi waliondoka, kwani ulibaki?
Wanaume namtumia.
Kwani ulibaki? Eh?
Yule aliharibu sura.
Eh?
Aliharibu sura yangu.
Yule aliharibu sura.
Eh?
Akaondoka.
Si unamwona amekuwa mzuri? Ghafla.
Amekuwa mzuri ghafla. Eh, nakuona.
Ndio.
Yule aliondoka alikuwa anaharibu sura. Sasa kwa nini ulibaki?
Ndio.
Kwa nini ulibaki lakini?
Ndio.
Kwa nini ulibaki? Kwa nini ulibaki? Mwana Mungu haya mambo yale.
Tuome.
Lakini watumishi wa Mungu mtuombee sana.
Tuome.
Abduli. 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 Vitu gani umeharibu kwenye maisha yake? Sema mwenyewe. Ndoa.
Ndio.
Ndoa.
Ndio.
Ah, bado kingine. Ndoa hujaharibu. Ndoa si unaleta fujo kwenye ndoa napigana. Kingine ulichoharibu kwenye maisha yake. Eh? Uchumi.
Ndio.
Uchumi. Uchumi umefanya fanyaje?
Hakuna kitu.
Hawana kitu. Zimeenda wapi hela? Eh?
Unajua anafanya biashara. Zimeenda wapi sasa?
Tena mwanamke.
Mwanamke ana hela.
Mwanamke nyota yake ni nzuri.
Nyota, nyota ya pesa, nyota, nyota ya biashara.
Nyota. Nyota. Nyota.
Inang'aa.
Nyota yake inang'aa.
Kwa hiyo ulifuata nyota hii. Ulifuata hii nyota. Na watoto tumboni kwa nini wanazuilia? Hujui kwamba anazaa watoto wakubwa huko.
Pana. Akiongeza familia, mwanamke atanipenda zaidi. Sasa tunaua. Hataki kupata mtoto wa kiume, maana mwanaume hana mtoto wa kiume. Ndio.
Mimi nimeona wa kiume. Mimi nimeona wa kiume.
Hapana, hapana.
Mimi nimeona wa kiume.
Hapana, uchumba, hapana kuzaa.
Mimi nimeona wa kiume.
Hapana.
Mimi nimeona wa kiume kweli.
Hapana.
Mimi nimeona wa kiume. Tena huyo wa kiume anajua kufanya kazi gani? Sikia Mungu anachoniambia sasa. Huyo wa kiume anajua kuchukua sehemu ya utumishi wa baba yake mchungaji ambaye baba yake alishindwa kufikia.
Hapana.
Utasubiri sana. Abdul, haya, kingine ulichoshika. Kingine ulichoshika. Kingine ulichoshika. Kingine ulichoshika.
Nihangaika na mtoto kumuua kana.
Umehangaika na mtoto. Unataka kumuua mtoto. Imeshindikana.
Ndio.
Hata kufa yule mtoto sasa.
Ndio.
Wana Mungu, mtoto ameanguka kwenye shimo la choo.
Ndio.
Ameanguka kwenye shimo la choo mtoto mara ngapi mpaka mguu sasa hivi unavuta unauma.
Ndio.
Huyu mtoto mdogo huyu.
Ndio. Lakini mama yake anahangaika.
Sasa ikaanza shida ya ajabu.
Anahangaika, anahangaika.
Alafu unajua haya mambo anaficha.
Lakini ameokoka nusu, mguu mmoja uko nje, mguu mmoja ndani.
Ameanguka nusu. Mguu mmoja huko nje, mwingine huko ndani.
Ndio.
Mama yake anahangaika.
Ndio.
Anaanguka nusu, mguu mmoja huko ndani, mguu mmoja.
Ndio.
Unasikia? Ni bora mtu aokoke mzima mzima.
Hapana, hapana, hapana.
Nasema nina dini yangu na Mungu wangu nina dini yangu. Acha na hayo mambo ya dini yako. Abdul, agano lako uliingia agano, nani alikupa mamlaka kuingia agano na mama?
Kuja pale.
Wapi ulikuja?
Pale kwenye nyumba walikuwa wanakaa.
Nyumba hii.
Mara ya kwanza walikuwa wanakaa wapi?
Wewe ndio useme sasa uliko unakaa.
Walikuja hapa. Alikuja. Ametoka kutoka kutafuta biashara ya mume wake. Anaenda kuoga.
Alikuwa anaenda kuoga.
Akafungua dumu achote maji.
Akafungua dumu.
Akakuta mbuzi imefukiwa chini ya mbuzi mbichi kwenye nyumba alikuwa anakaa.
Wapi? Unasikia? Nyumba za kupanga.
Ndio pale pale.
Pale pale alikuwa anakaa.
Ndio.
Alafu kuingia kupitia nyumba aliyokuwa imepanga.
Na pale nilikuwa tunamuua.
Pale mlikuwa mnamuona.
Ashukuru. Shukuru.
Ashukuru nani?
Shukuru.
Amshukuru nani?
Umeingilia
Amshukuru nani?
wewe. Wewe.
Amshukuru Yesu.
Wewe.
Amshukuru Yesu.
Wewe.
Kwani mimi nina kitu gani? Mshukuru Yesu. Yesu ndiye alimuokoa.
Wewe. Kuta kama bibi.
Nilimkuta kama bibi.
Ndio. Nilikwambia kabadilika kapendeza mwenyewe. Sasa nimekuja tena.
Abdul.
Nataka mtoto. Baba anasema nataka mtoto. Mama anasema hakuna. Hakuna. Mtoto ndio huyu.
Nasema hivi, unarejesha afya yake leo, unaachia tumbo la uzazi, unaachia na hela, alafu ilo agano lenu linavunjika leo kwa jina la Yesu.
Taenda wapi sisi?
Abduli, haya, rejesha kwanza, rejesha kwanza, rejesha. Sikia, wait, listen to me. Nisikilize. Nisikilize sasa hivi nakuwa mkali kwa ajili yako sababu umekosa adabu. Rejesha afya. Rejesha afya. Ondoa pete kwenye mikono yake. Ondoa pete ulimvika. Toa hii pete. Haya, ondoa pete zako. Ondoa pete zako. Mpaka miguuni, ondoa vilivyofikisha miguuni. Ondoa vyote. Ondoa vyote. Ondoa kila kitu.
Uli mkono niko hapa.
Mguuni ulikuwa wapi? Ondoa sasa. Ondoa kwenye mguu. Ondoa kwenye mguu. Haya, ondoa kwenye mguu na kwenye pete ya mkononi, ondoka. Haya, achia pesa ile. Achia pesa zao. Achia pesa. Achia pesa.
Tuachie hatari.
Achia pesa. Una mamlaka, chochote leo unaachia, unarejesha vyote. Unarejesha vyote. Huu ni mwezi wa urejesho, Yesu ameachia kwetu. Kila kitu lazima kirejee. Leo tumekuja kwenye kazi moja.
Niacheni, niacheni, ili wafanikiwe, ili wafanikiwe, ili wafanikiwe.
Achia pesa. Akifanikiwa kuna shida gani?
Hapana, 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 hapana.
Akifanikiwa kuna shida gani? Akifanikiwa kuna shida gani?
Hapana, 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 hapana.
Akifanikiwa kuna shida gani?
Akifanikiwa ataringa sana.
Nani ataringa?
Ataringa sana.
Nani ataringa?
Mwenyewe anaringa na.
Maana Mungu anasikia kiburi, eh? Yaani roho inaanza kuona kwamba akifanikiwa ataringa sana. Maana yake wanaona tabia. Sio tunaongea hapa character, tabia. Wanaona tabia. Kama Yesu anavyoona tabia zetu, na roho ulimwengu wa roho anaona tabia. Unasikia? Anakuwepo kwa ajili ya tabia yako. Kwa hiyo unaweza kukaa mahali Mungu akupe hela kwa sababu uko mbele kilichoonekana. Sikia, tumbo la uzazi niachie. Achia tumbo la uzazi. Achia watoto wa kiume. Achia watoto wa kiume.
Abdul, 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 achia mume wake na pesa yake. Na mume wake nataka aokoke. Nataka aende kwenye utumishi.
Mume ana shida.
Mume hana shida. Atarudi moyo wake. Moyo wake. Moyo wake. Mgumu. Nataka ule moyo wake sasa. Wewe ndio umemshika. Nani amemshika? Shirikiana na aliyeshika, shirikiana na mizimu yake kuachia ule moto. Mnashirikiana na ile mizimu iliyomkamata mume wake. Naanza kuongoza familia nzima hapa na ule mzimu uliomkamata moyo wa mwanaume unaachiwa. Ehe, wewe mzimu uliomkamata mwanaume asiokoke aache amwache Yesu, akaache uchungaji. Kuja hapa. Ngoja nilete kitu kingine hapa, nifute kitu kingine hapa. Ngoja tena kitu kingine. Mwanaume atafunguliwa, nataka mwanaume yule afunguliwe. Enyi mizimu, sikiliza Abdul. Abdul, nyamaza kwanza. Nataka nilete aliyemkamata mume wake, mtumishi wake. Aya, njoo hapa. Njoo. Kuna mashtaka yako hapa. Ehe, wewe ndio umemkamata mume. Wewe umemkamata mume. Ni nani? Wewe nani? Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Haya, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Nataka miungu ya uchagani, mizimu. Njoo hapa.
Sijui.
Nyinyi mizimu hamjui? Hamjakamata chochote? Eh? Mizimu ya uchagani ya familia. Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe hujui. Haujui. Unapigana yule mwanaume asiwe mtumishi. Umemkamata moyo wa mwanaume, moyo umekuwa mgumu. Moyo wa mwanaume umekuwa mgumu. Wewe hapa. Wewe hapa. Leo ni kifo chenu. Natangaza kifo. Natangaza kifo. Natangaza kifo. Nachukua pumzi zenu mizimu ya uchagani. Mnaachia mtu.